Huku ikiwa imesalia siku moja tu kabla ya kuwasili nchini Kenya kwa Rais wa Marekani Barack Obama, wafanyabiashara katika eneo la Nyanza wanazidi kuuza bidhaa zinazohusishwa na picha za rais huyo kama vile fulana, kofia, bendera, vitambaa na hata picha za Obama. Na kama mwanahabari wetu eneo la Nyanza Victor Ogale anavyotueleza, wafanyabiashara wengi wameelezea kufaidika kwao kutokana na ziara hii ya Obama.
Katika barabara ya Kenyatta jijini Kisumu, nyota 50 na mistari 13 kwenye bendera ya Marekani zinatambulika kwa umbali. Tangu kutangazwa ziara Rais Obama, bendera hizi zimekuwa zikiuzwa katika sehemu tofauti za mji wa Kisumu. Kando na bendera, wafanyi biashara wanauza tisheti zenye picha ya Obama, beji, kofia na mapambo mengine.
Mano Obama wuod Alego Kogelo.
Katika picha zetu na mpiga picha Nicholas Mburu kwenye barabara ya Oginga Odinga, tunakutana na mchuuzi wa picha Alfonso Cheng. Anatuelezea kuwa kwa siku yeye huuza picha 10, lakini tangu ziara ya Obama itangazwe amekuwa akiuza zaidi ya 20 kwa siku, huku moja ikinunuliwa kwa shilingi 150.
Biashara iko sawa leo, kama venye Obama inakuja hivi, ya Obama tunauza kwa wingi sana sasa hivi kushinda hizi zingine.
Kando na Alphonse, mwingine anayenufaika kwa ziara hiyo ni Lawrence Oyange. Oyange ni mwigizaji jijini Kisumu na tisheti zake zenye uso wa Obama zimekuwa kivutio cha wengi.
Sasa hii ndio kitu inauza. Obama is big. Ukiangalia hapa nina kimag, alafu kuna pia key holders nilikuwa nimemake though hazijakuwa ready, na kuna t-shirts. T-shirts ndio zina sell.
Kwa mujibu wa Lawrence, ambaye jina lake la kimajazi ni Jack Kakamega, wateja wake sio wa Kisumu pekee bali pia miji jirani ya Dar es Salaam nchini Tanzania na Kampala nchini Uganda.
Ina depend na demand. Kama saa hii Obama saa hii vile ni mbig, zile nishauza about 80 pieces, na bado umeona watu wanakuja, bado mtu anakuja anasema hii size ni kidogo, nikirudi by 4 nataka. So saa hizi demand ziko mob. In fact hizi ziko hapa zote, kuna wenyewe wanakuja kuchukua.
Barack anatarajiwa nchini hapo kesho. Huku taifa nzima likisubiri kuwasili kwa Rais wa Marekani Barack Obama, kuna baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hili la Nyanza ambao wamechukua fursa hii kuboresha biashara zao. Victor Ogale, KTN News, Kisumu.